Namna ambazo Mungu husema nasi. Namna ambazo Mungu husema nasi. Mungu anazungumzaje na sisi? Anatuambiaje mambo yake? Sasa Mungu anasema na sisi kwa uhakika wa Roho ndani yetu. Twende taratibu tupate mistari ya Biblia. Ni kadozi kagumu kidogo, lakini mnisaidie tu kutulia. Mtanielewa vizuri. Bwana asifiwe. Uhakika wa Roho ndani yetu. Yohana 16:7-11. Yohana 16:7-11. Anasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Alafu anasema hivi, naye akiisha kuja huyo, some wote, atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na hukumu na haki na hukumu. Mambo mangapi? Tatu. Anahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Swali la kwanza kwenye dhambi, ni nani ambaye atamtukana mtu alafu asijue kwamba ametukana? Ni nani anayeiba mahali alafu ajui kwamba ameiba? Una uhakika ndani kwamba hili nililofanya ni jema au sio jema. Roho Mtakatifu yupo kutuhakikishia. Anauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Ukitenda dhambi yoyote unajua. Bwana asifiwe. Haleluya. Dhambi yoyote utakayoifanya kwenye maisha yako unajua. Ni dhambi chache sana ndio zile tunatubu kwa kujua na kutokujua, lakini nyingi tunajua. Ukimdhulumu mtu unajua. Na ndani kuna uhakika kabisa kwamba umefanya. Ukisema uongo unajua kwamba nasema uongo. Yaani kwa mfano naulizwa, wewe uliiba hiyo hela? Ninaposema sijaiba, ninajiona vile nilivyokuwa naiba. Kinywa kinasema vingine, lakini roho ndani anahakikisha kwamba uliiba. Anaonyesha hivyo. Bwana, wewe ulimfanyia hivi ndugu yako, mimi sijamfanyia kabisa. Ndani hauwezi kudanganya. Ukweli wa ndani haupingwi. Yaani upo. Huku nje ndio unaweza kusema hivyo, lakini ndani kabisa uhakika upo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Shuleni mimi niliwahi kukataa jambo, wanafunzi wengine wote wakapigwa na mwalimu akanitetea. Mimi ndio nimefanya. Niliposema tu sijafanya, mwalimu naye akasimama, huyu hawezi kufanya. Mtu smart kama nilikuwa na tabia ya kuchomekea ile kaptula ya shule, nachomekea vizuri. Bwana asifiwe. Wengine wakapewa adhabu, lakini ndani wanapopigwa wao, mimi naona kabisa nilivyokuwa nalifanya. Huwezi kupinga, yani ukajidanganya mwenyewe ni ngumu. Huwezi kujiambia we hujaiba bwana, wakati unajua umeiba, alafu ikawa kweli hujaiba. Mimi unaweza kuniambia, ila wewe mwenyewe. Anahakikisha mambo ndani yetu, anatuhakikishia kwamba hii ni dhambi na unajua kwamba umefanya dhambi. Wale wanaosema oh, mchungaji, kwani pombe ni dhambi au sio dhambi? Kabla tujaenda huko huko ndani, unasikia uhakika gani? Unajua namna ilivyokuburuta, unajua namna ilivyokutengenezea aibu, yaani unaelewa kabisa, uhitaji hata kuambiwa, ila tu ni kiburi kile cha kusema ah, sijafanya, haina shida, lakini ndani shida unaiona. Ukikaa mwenyewe inakuja wazi kabisa, unaona hapa pana tatizo, lakini ukirudi kwa wenzako unajikaza. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna wakati mwingine unasema, mchungaji, naona mahubiri ya leo ulikuwa unanihubiri mimi, kwa sababu wewe mwenyewe unajitengenezea uhakika. Sio kwamba mimi nimeona matendo yako, ila Roho Mtakatifu anakuonyesha ulichofanya, unaanza kukiona kwa taswira nyingine. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema hivi, na haki. Ukitenda haki unajijua umetenda haki. Ukipenda mme wako, ukipenda mke wako, unajua kabisa. Ukimtendea vibaya unajua. Ukipenda watoto unajua kabisa. Na hukumu, maana yake tuna madaraja matatu. Mtu akifanya dhambi atashuhudiwa, atahakikishiwa kwamba amefanya dhambi. Alafu kunakuja uhakika ya kwamba Kitubu iko haki. Yaani unaona kabisa kwamba hapa nikikiri kosa langu nitasamehewa. Anayekimbia hii hatua ya tatu, ya pili, anaangukia kwenye hatua ya tatu, anahakikishiwa hukumu kwamba usipotubu kuna hukumu mbele. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa hiyo wengi tunakomea kwenye dhambi, tunahakikishiwa kwamba tunayo dhambi, lakini hatupokei ile alarm, sauti ya haki kwamba tubu, acha dhambi, acha dhambi. Inakuja kwa kila mtu. Ulikosea, unarudi, na wakati mwingine unaweka mpaka malengo, na acha kabisa, mimi sitaendelea tena kuchepuka. Unakaa siku mbili tatu, tayari umepiga simu, hey, hello, vipi, wapi? Ah, niko basi tukutane mahali fulani. Unajikuta umerudi tena, na huku ulifika mahali pa maazimio, na acha hiki kitu, kwa sababu umehakikishiwa, umeiona hii dhambi, alafu unaambiwa haki ipo, haki ipo, na acha. Unaenda, unasafiri, unarudi tena nyuma. Maana yake ukiendelea kurudia utajikuta siku ya hukumu inakukuta. Na ndio maana kati ya dhambi na hukumu kuna haki, ili tupate rehema. Haya mambo Mungu tuhakikishia kabisa ndani yetu, hatuwezi kusema tunajidanganya. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa habari ya dhambi, aya ya 9 anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu huwa hawaniamini mimi. Yaani dhambi yetu kubwa ni kutokumwamini Kristo. Yote unayoyafanya ni kwa sababu muamini Yesu. Ukimwamini Yesu, dhambi inakuwa haina nguvu juu ya maisha yako. Kwa hiyo anasema Roho hutuhakikishia kwa habari ya dhambi kwa sababu hatujamwamini Kristo. Alafu anasema kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena. Maana yake amekwisha maliza kazi yake ya ukombozi. Anatuhakikishia ya kwamba ametukomboa, ametuweka huru. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa. Sasa anatafuta watu wa kuingia kwenye hukumu yake. Ndio anapiga kampeni. Huyo ametuwekea makao mazuri na huyo ameshahukumiwa. Anatafuta nani ninaenda nao pamoja katika safari hii. Twende tuangalie Luka 15. Tuliisoma wakati ule kwanza tulipokuwa tukiangalia habari za kuzingatia. Luka 15. Nataka uone namna ambavyo mambo mengi yako ndani ya mioyo yetu. Uhakika unatengenezwa ndani ya mioyo yetu. Luka 15:11, 19. Luka 15:11, 19. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Biblia inasema alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Alafu akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Biblia inasema hivi, alipozingatia moyoni mwake alisema, tusome wote, watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa njaa. Uhakika wa hali alionayo unatengenezwa ndani yake. Hakuna mtu kapita kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe tu yuko hapo amekaa, pengine ameshawamiminia chakula nguruwe. Sasa roho huku ndani inatibuka, inaanza kutengeneza sauti kwamba ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Utamuuliza, we unaongea na nani hapo? Yaani ukimkuta kinywa chake ndio kile, we vipi, mbona unaongea mwenyewe? Anajiambia vitu, kuna sauti inaanza kumweleza mambo. Yuko mwenyewe, uhakika unatoka ndani kwamba hapa nakaa na kufa njaa bure. Aya ya 18 anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nani kamwambia kwamba amekosa? Baba hakumfuata. Nguvu ya Roho Mtakatifu kutengeneza uhakika ndani.
Jina la Bwana lihimidiwe. Mwenyewe ndani anaanza kuona nimefanya dhambi, nimefanya dhambi, nimefanya dhambi. Anasema sistahili kuitwa mwana wako tena. Mahali popote unapostahili na usipostahili unajua kabisa. Unafahamu kabisa kwamba hili mimi sitaweza. Ila ni kile kiburi tu cha kusema sasa hili nionekane, wacha nifanye. Lakini unajua kabisa mbele utaenda kuanguka. Na ndio tunafika mahali pa kuanza kudanganya. Unatengeneza uongo wa kila namna ili kujilinda. Lakini mahali usipostahili unajijua kwamba haustahili. Anasema nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Anasikia huko ndani, anatengeneza uhakika. Mimi sasa kukaa pale kwenye kiti nilichokuwa nakaa pembeni ya baba sifai tena, kwa sababu nimechukua cha kwangu, nimekitumia vibaya kwa uasherati. Ndani anasikia. Na sisi mara nyingi tukikosa najua. Utaambiwa yani baba fulani wewe unanionea tu kila siku. Ndio maneno yenu hayo, kila siku unalalamika, lakini ndani unajua kwamba kweli unaonea. Sio kwamba hujui. Na ukitoka unaweza ukakaa na wenzako, yani nimeonea yule mama analalamika, ila ukirudi tena unakaza msuli, unajitutumua tena, kutaka kujilinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na hiyo sauti inasema huko ndani. Ujue kuitikia ili uangukie kwenye haki, usije ukaenda kwenye hukumu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Wathesalonike kwanza sura ya kwanza aya 4 hadi ya 10. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza aya 4 hadi ya 10. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 10. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, kwa maana ndugu zangu, kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, na ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Anasema bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi. Injili ilienda kwa namna hizo, katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi. Aya ya 6 anasema, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila kwa kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote. Alafu anasema kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, tusome wote, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai. Sasa angalia mambo haya. Huku kilichotangaza ni nini? Anasema neno na injili iliwafikia sio katika maneno tu. Bwana asifiwe. Yaani sio kuongea kwetu tu sauti ya nje, ila kulikuwa na nguvu na Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi ndani. Mtu anajithibitishia mwenyewe, anajihakikishia mwenyewe. Yaani ili unielewe hiki ninachofundisha, lazima upokee sauti iliyo ndani. Ukinisikia tu bila kupokea hiyo sauti inayosema nawe ndani, unakuwa hujakiitikia. Sijui kama mnanielewa hizo hatua. Mimi nikiongea na wewe unaanza kuongea na roho yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Ninapokufundisha na wewe unaanza kujisemesha kulingana na hali yako. Sasa unaposikia ile sauti na kuitii, maana yake hawa watu walikuwa wanasikia injili inahubiriwa, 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 alafu uthibitifu, uhakika ukaingia ndani. Walipopata huo uhakika, ndio tunawaona hawa wa kwenye aya ya 9 kwamba na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu.
Nini kiliwatengenezea uhakika kwamba sanamu si Mungu, alafu huyu anayehubiriwa na Kristo ni Mungu? Ni uhakika wa Roho ndani yao. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Alafu katika aya ya 10 anasema na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Kwa hiyo wakaingiwa na uhakika huo kwenye maisha yao ya imani kwamba hapa tunaye Mungu. Sanamu tunazozitumikia sio sanamu, sio Mungu. Tunapaswa kumwabudu Mungu. Kwa nini? Walisemeshwa, alafu sauti ikasema ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kuna wakati mtu huwa anaamua mwenyewe kuokoka. Amekaa, ameyachunguza mambo, amepiga hesabu, ameenda, amepanda, ameshuka. Anafika mahali anasema sasa nimeamua kuokoka. Juzi nimebatiza dada mmoja, nikamuuliza kwa nini umeamua kubatizwa? Nani amekusonga? Akasema nimejisonga mwenyewe ndani. Nilikuja chuoni akatuombea, mimi nilikuwa mgonjwa, naumwa, nilishindwa baadhi ya mitihani, akaniombea, kainuka, kafanikiwa kufanya mitihani, nimemaliza salama. Naona sina sababu ya kuendelea kuishi pasipo kumtumikia Kristo. Ndani. Sio mimi nimekaa naye sasa inabidi ubatizwe, na wala hata sikuongea ubatizo. Bwana asifiwe. Na wala hata moyo wangu haukutarajia. Niliuliza tu ni nani fulani, basi nikamwombea katika mazingira yake hayo hayo, mimi nikaendelea na safari. Simu inakuja siku kadhaa mbele. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna ushuhuda ndani, uhakika unatengenezwa. Haleluya. Namna nyingine ya pili, ushuhuda wa Roho Mtakatifu pamoja na roho yako. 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 Roho anatutengenezea huku uhakika, huku anaendelea kushuhudia ndani yako. Yaani unaona jambo linajirudia, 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 linajirudia. Ukikaa na mtu naye analirudia, analirudia. Baadaye unasema mbona mnaniandama? Mbona mnaniandama na hili? Linaendelea kushuhudiwa ndani ya roho yako. Sasa twende taratibu nielewe katika hili. Sauti kwa njia hii huja kutuletea uhakika wa mambo yalivyo katika uhalisia wake. Yaani anakushuhudia kwamba hili unaloliona hivi sivyo hivyo, liko hivi. Anakupa uhalisia wa vile unavyoviona. Kuna mtu anaweza kuwa anakuambia jambo lakini unasema mbona kama sina amani naye? Mbona sisikii kama kushirikiana naye? Niazime hela nitakurudishia kesho. Huku ndani unaona kabisa kuna taa nyekundu inawaka kwamba a. Yaani kuna kahali tu kamekuja. Na we mwenyewe unakuwa kama uelewi hivi. Baadaye unasema ngoja kidogo, ngoja niangalie mambo yalivyo. Wakati mwingine unasema ngoja nimpe tu bwana. Alafu ameenda moja kwa moja arudishe. Ni kwa sababu ulipuuza ile taa ilikuwa inawaka. Ulipuuza ile sauti. Kuna wakati unakuja ndani, kuna alert zinapiga, fanya hilo, fanya hilo, fanya hilo. Unaliacha, unashangaa mwenzako amefanya alafu amepata tuzo. Amefanikiwa. Mbona ni kama nilitaka nifanye. Kuna hali Roho Mtakatifu anakushuhudia. Acha au fanya. Twende taratibu. Rumi 8:15-16. Rumi 8:15-16. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu. Hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Sisi hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Tulizungumza jana habari ya kutokuwa na roho ya woga, kwamba sauti ya Mungu haiwezi kuletelea woga. Anasema hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana, tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Anasema hivi, Roho mwenyewe, tusome wote, hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Anatushuhudia ndani, anatuhakikishia wewe ni mwana wa Mungu. Anatuambia uhalisia wetu ulivyo.
Na mambo mengine hivyo hivyo ya maisha anakuambia. Anakuambia hili sio jema, hapo ulipokaa sio salama, hiki sio kizuri, hilo ni jema, fanya, nenda. Yaani unajikuta ndani kuna shuhudia. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ndivyo tunavyotembea kwenye maisha haya. Sasa muangalie Paulo. Anatembea katika safari yake ya huduma na kuna ushuhuda unagonga ndani yake. Matendo ya Mitume sura 20 aya 22 hadi 23. Matendo ya Mitume sura 20 aya 22 hadi 23. Matendo ya Mitume sura ya 20 aya 22 hadi 23. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko. Baadaye nitakapokupeleka kwenye aina nyingine, nitaangalia hali nimefungwa rohoni ana maana gani. Lakini kwa sasa nataka uone aya ya 23. Uhakika, ushuhuda wa Roho unakutengenezea uhakika wa mambo yalivyo. Umeona kwenye aya ya 22 anapata shida kwamba naenda Yerusalemu hali nimefungwa rohoni, nisijue, sijui lolote litakalonipata huko. Alafu angalia aya 23 vizuri kwa karibu. Anasema isipokuwa Roho ushuhudia, Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vya kungoja. Kwenye hatua ya kwanza anapata kitu ambacho hakitafsiri nini kitatokea, lakini kwenye ushuhuda wa Roho na roho yake anamshuhudia vifungo vinakungoja. Hiyo safari unayoenda ambayo ndani yako ni kama uelewi hivi, kuna kifungo mbele kinakungoja. Sasa ni hatua muhimu sana kwa Mkristo kutambua kwamba Mungu anasema kwa namna hii. Na huwa zinatokea huko njiani, aleti inawaka huko ndani. Ni kwamba huwa hatuelewi nini kinaendelea, tunaendelea kujikaza, tunaenda na safari, alafu tunashangaa pamekuwa pabaya, hapajawa pazuri. Kwa nini? Kwa sababu tumepuuza ushuhuda wa Roho ndani yetu. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna wakati ukisikia Roho inashuhudia, usitoke, usitoke, tulia, usilazimishe. Sasa nitaachaje kwenda? Unaweza ukaenda alafu ukapata aibu ambayo hutakaa uivumilie kwenye maisha. Kwa sababu ukimpuuza Roho Mtakatifu anakuacha, anatulia, anakaa pembeni. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Sasa aya ya 22 inatupa namna nyingine ambayo Mungu anasema nasi. Aya 23 inatuambia kushuhudia Roho, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema vifungo na dhiki vinakungoja. Angalia namna ya tatu ambayo Mungu anasema nasi, kifungo cha rohoni au mzigo wa rohoni. Ili waombaji wanalijua sana. Sema yani nasikia tu mzigo huku ndani, yani nasikia msukumo kama nikae mahali fulani hivi niombe, lakini hata hujui uombe nini. Ndio kile Paulo anasema kifungo cha rohoni, nimefungwa sijui litakalonipata. Kwa hiyo hata hajui yani aelekezeje maombi. Sasa usipoenda kwenye hatua ya pili ya kumruhusu Roho akushuhudie, maana yake utashindwa kutafsiri huu mzigo unaopata. Bwana asifiwe. Wale waombaji wale unashangaa tu siku yani umesongwa, umesongwa, unasema ngoja nikimbie kanisani kaombe. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2011, 2011, wakati niko bado shuleni. Na kila nikiingia kwenye maombi nasukumwa kumwombea mtu. Kila nikiingia kwenye maombi, yani mimi nimeenda nimepanga ya kwangu, lakini huku ndani ya kwangu hayaendi. Sielewi anapata nini. Kwa hiyo najikuta nasema tu Yesu msaidie, Yesu, namtaja jina, namtaja jina, namtaja jina, namtaja, ile kiu haiishi. Baada ya miezi kadhaa kupita, nakutana na yule mtu ananiambia, mtumishi, nilijaribu kujiua lakini Mungu akazuia nisife. Nikamwambia ulifanya nini? Anapotaja majira ni majira yale yale mimi nasukumwa na ule mzigo. Anasema amechukua paketi ya kwanza ya sumu ya panya T, ya pili ya sumu ya panya T, ya tatu T. Akaenda akalala ajisubirie afe. Aliamshwa na tumbo la kuharisha.
Anasema aliharisha kwenye maisha yake, hajawahi kuharisha kwa namna ile. Na hajui kwa nini akufa. Sasa mimi huku ndani ndio narudishwa, unakumbuka, unakumbuka, unakumbuka. Kuna wakati unaweza ukasikia mzigo ndani kwa ajili ya kusema kwa ajili ya familia yako. Usipuuze. Hata kama uelewi, mwambie Mungu nisaidie, nisaidie. Kinachotaka kutokea kama ni kibaya kisitokee. We sema tu hivyo, hata kama umekaa ofisini, endelea tu kusema, endelea tu kusema. Alafu baadaye utaona Mungu ameutafsiri ule mzigo. Maana yake sasa Roho anashuhudia pamoja na roho yako, unaanza kuona yaliyokuwa yanatakiwa kutokea. Kwa hiyo kilichomsaidia Paulo ni namna alivyokuwa akiendelea kusema na Roho Mtakatifu wakati yuko njiani, ndio Roho akaanza kushuhudia kwamba mzigo unaosikia utafungwa kule. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Twende unielewe vizuri. Twende unielewe vizuri. Mara kwa mara, mara kwa mara ndani yako umekuwa ukisikia msukumo usio wa kawaida wa kufanya au kuombea jambo fulani. Hicho ndio kifungo cha rohoni, au waombaji wengi wanasema mzigo wa rohoni. Matendo ya Mitume sura ya 20, tunarudi tena pale. Matendo ya Mitume sura ya 20 aya 22, sasa mkazo wetu. Anasema basi sasa angalieni, ninashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, sio nje, ndani huku kuna kifungo nasikia, nisijue mambo yatakayonipata huko, nahangaika, yani naona mbona kuna mateso, alafu baadaye unasikia jambo limetokea, kumbe ndio maana nilikuwa nasikia uzito huku ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Mimi nina maisha fulani na mama yangu, lolote litakalotokea kwetu, sio kwangu, hata kwa mke wangu, atapiga simu na hamjamwambia. Kuna kipindi tulipita kwenye hali fulani ngumu na tukasema hatutawaambia nyumbani kwa sababu itawatesa. Alipiga simu siku ya kwanza kwangu, kauliza vipi, mko salama? Mko salama. Kakaa kesho kapiga kwa mke wangu, vipi, mko salama? Tuko salama. Akamwambia sasa mke wangu, mbona kama naona hakuko sawa. Akamwambia mama, tuko sawa. Wiki ya kwanza anapiga kila siku, kila siku, kila siku. Ilipofika wiki ya pili nikasema huyu mama namjua, hapa roho yake haiwezi tulia mpaka amejua kwa wazi kinachoendelea, kwa sababu anasikia mzigo lakini hawezi kuutafsiri kwa sababu alioni. Kwa hiyo tulipokaa baadaye tukashauriana, tukasema ngoja tumjulishe. Tulipomjulisha akasema ndio maana yani kila nikikaa naona hamko salama. Kuna watu wako hivyo, kuna mzigo unakujaga. Ukisikia anza kumwambia Roho Mtakatifu, nifunulie nione nini hasa huku, kama ni kwa ajili ya mtoto, kama ni kwa ajili ya mume, sema, sema. Bwana asifiwe. Mama mmoja alisukumwa hivyo, ametoka nyumbani, amefika kazini, anaona rudi nyumbani, kapuuza, ndio naingia kazini, arudi nyumbani. Anafika nyumbani, anataka kuingia ndani, anasikia mambo ambayo mume wake anayazungumza. Ni hatari kubwa alikuwa anampangia kumfanyia usiku. Akatulia hapo mlangoni, akasikiliza mpaka mwisho, alafu akafungua mlango, akaingia ndani, akaenda akachukua kitu mezani, akatoka. Yule baba alishtuka tu, ulikuwepo? Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna wakati kuna msukumo unaupata ndani. Mungu aliruhusu apate kuliona ili liishie hapo, kwa sababu baada ya hapo mahangaiko yakaanza sasa, na hayakutokea kama yalivyopangwa. Kuna wakati na wewe uko ndani unapata msukumo, unainuka tu unaenda mahali unashangaa, yani wako bize ndio wanakusema, alafu wanashtuka, hey, amekuja. Usireact vibaya, ni Roho Mtakatifu alikusukuma utokee, tuliza mashambulizi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema Paulo, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Bwana asifiwe.
Namna ya nne, utambuzi au ufahamu rohoni. Utambuzi au ufahamu rohoni. Namna hii hutumiwa na Mungu hututambulisha na kutupa ufahamu wa mambo yaliyofichwa katika mioyo ya watu, mambo ambayo hayajasemwa kwa vinywa, lakini yako katika nia za watu wanaozunguka. Yaani watu hawasemi, yako mioyoni mwao, ila Mungu anakupa kuyatambua, kuyajua. Unashangaa tu, mbona hili ninalielewa, yani naliona kama lilivyo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Utambuzi au ufahamu wa rohoni. Angalia Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 aya ya 46 hadi 48. Luka sura ya 9 aya ya 46 hadi ya 48. Luka sura ya 9 aya 46 hadi ya 48. Uone haya mambo yalivyokuwa. Wakaanza kuhojiana ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao. Biblia inasema hivi, naye Yesu alipotambua mawazo ya mioyo yao, yani hawajasema haya, ila mawazo yao, alitwaa mtoto mdogo akamweka karibu naye, akawaambia, yoyote atakaye kumpokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yoyote atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye mkubwa. Haya ni mawazo ndani ya mioyo. Yaani mashindano yalikuwa yanaendelea nje ya kawaida, lakini Yesu akiwaangalia anaona yule anataka kuwa mkubwa kuliko yule, na huyu anataka kuwa mkubwa kuliko. Kwa hiyo ngoja nilete neno likate hayo mambo ya ndani, kutambua. Na wewe hivyo hivyo, kuna wakati unaenda mahali unaona kabisa kwamba kile sio kinachoonekana nje, ni sauti inasema nawe, kukuambia mambo yaliyofichwa kwenye mioyo ya watu. Jina la Bwana lihimidiwe. Usije ukaipuuza. Ndivyo Mungu anavyosema na sisi. Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11. Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, kwa siri, hakuna ajuae. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kwa kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Unasema, wewe umejuaje? Tambuzi. Haujakaa naye kikao, amejua. Mahali fulani nilikuwa nikifanya kazi na mfanyakazi amekuja ananiambia kwamba amepata kazi kwingine. Kabla hajasema nikamwambia, hongera, umepata kazi mahali penye mshahara mkubwa kuliko hapo. Akaanza kutoa machozi. Umejuaje? Sijamwambia mtu. Nikamwambia, ni kweli hujamwambia mtu, lakini sio kwamba Mungu hajui. Kwa hiyo na mimi alikuwa ananiandaa taratibu kwamba utaondoka. Uliitwa kwenye interview siku fulani na ukashinda interview. Najua ulikuwa unataka uje useme sasa, lakini Mungu naye alikuwa ananihurumia mimi kwamba ukiniambia sasa hivi tateseka akili. Kwa hiyo nimefanya na mimi maandalizi ya kwangu. Alilia kwa sababu hakutarajia kama sio analia kwa huzuni, yani analia mbona limekuwa kwa muujiza hivi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Utambuzi ndani, unajua hivyo na ndivyo ilivyo. Yani unaona tu ikitokea kitu chochote kibaya huku njiani, mke wangu huwa namkuta mlangoni, ni mlango mkubwa wa nyumba. Vipi, safi? Anasema ni safi, sawa. Mbona umekaa hapo? Maana ana pozi lake la kukaa, unajua kabisa hapa ameshapata alert rohoni. Siku hiyo nilianguka na pikipiki. Napita, Gari inakuja huku, nyuma ya gari kuna pikipiki. Huyo akaitwa na mteja, pss, kachola hapo ta. Kwa mimi nikaenda, kwa kuwa nilikuwa nimetoka njia hii na yeye hapo amegeuka, nikamgonga hapo. Mimi nikaanguka mbele, nikamwacha yeye na pikipiki zote mbili hapo. Bahati nzuri sikuumia pote. Lakini narudi nakuta mtu yuko mlangoni. Ameshatambua kwamba huku sio shwari. Namwambia hamna kitu, twende naye. Anasema nieleze kuna nini? Namwambia hamna kitu, si nimerudi niko salama. Hapana. Ndio niliposema nilipata ajali ya pikipiki, nikasikia tu pumzi imeshuka. Ndio anaingia sasa. Sio mara moja, mara mbili. Mambo yoyote magumu yakinikuta, namkuta hapo mlango. Kutambua kwamba mazingira sio sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Aya 4 anasema, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Yaani hoja yetu ni kwamba Paulo amejuaje yaliyoendelea ndani ya moyo wa mtu? Petro anayajua kwa sababu Roho anamtambulisha yale mambo, anayatambua, anapata kuyafahamu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akajibu, niambie, likiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua na nje wewe nao. Bwana asifiwe. Kwa huyu alihoji, lakini kwanza kule hakuhoji, alitambua. Hapa anamuuliza, hivi ule utambuzi niliokuwa nao, ngoja ni cross check. Vipi, uliuza kwa thamani gani? Anataja ile ile aliyotaja mwenzake, anamwambia mbona mmepatana kudanganya, kumbe na wewe umo. Angalia hii miguu, wamemtoa mume wako. Sasa sijajua zamani walikuwa wanaweza kuzika bila amri ya familia. Maana anasema wametoka kumzika. Maana hata mama hajui kwamba mume wake amezikwa. Sisi huku tunaongojeana. Bwana asifiwe. Anasema mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja mumewe. Ndio tunasema sadaka usiiguse, italeta kifo nyumbani. Sijui kwa nini mpaka leo najiuliza kwa nini Mungu awape adhabu kubwa ya kifo kabisa. Yaani huwa anajiuliza kwa nini ilikuwa ni chap, hakukuwa na nyingine ya huruma kidogo. Jina la Bwana lihimidiwe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Kwa hiyo kukawa na hofu kubwa. Hatari usipokuwa na nguvu ya kutambua, unaweza ukawa unasifiwa, ukazani unasifiwa, kumbe unakolezewa moto. Bwana asifiwe. Tuangalie kisa hiki cha mwisho. Matendo ya Mitume 16 16 18. Matendo ya Mitume 16 16 18. Unaweza ukajua kwamba hawa watu mbona wananisifia? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Matendo ya Mitume 16 16 18. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Huyu kijakazi alikuwa ni mwaguzi, ana hiyo roho ndani ya kuagua mambo. Ukitokea tu hivi, we ni fulani fulani, we ni fulani fulani, usipotambua roho iliyoko ndani utabaki unatii mpaka mashetani. Angalia kitu cha ajabu. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akasema, tusome wote, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Maneno yote ni positive, hakuna baya. Unafikiri hatari yake ilikuwa ni nini? Alitaka ajithibitishie kwamba hata kazi ninayofanya Sio mbaya. Kama naweza kuwathibitishia hawa ndio watumishi wa Mungu, kwa hata uganga ninaowaagulia huku sio shida. Sijui mnaelewa vizuri eh? Usicheke sana watu wakikusifia. Kuna wengine wanakusifia ili kuthibitisha uovu. Amekaa kule na watu wanasema, yule mimi ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo akifika, mama fulani, anataka kuthibitisha uovu wake kule pembeni. Sasa angalia kitu cha ajabu. Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika. Kwa nini Paulo unasikitika unapewa sifa njema? Unaambiwa wewe ni mtumishi wa Mungu unasikitika. Masikitiko yametoka wapi? Wapendwa, wewe ni muombaji, unaomba. Alafu ghafla unashangaa unaanza kusikitika. Mtumishi wa Bwana umehubiri vizuri, alafu unashangaa unaanza kusikitika. Akageuka akamwambia yule pepo, asemi na msichana. Kwa hiyo kilichokuwa kinaongea ndani sio msichana, ni pepo ndio alikuwa anasema. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Lazima uwe mtu wa kutambua nini kinasema na mimi. Na Roho Mtakatifu huwa anaachilia hiyo nguvu ya utambuzi. Hawa tunaofanya nao huduma wanajua, unaweza ukaenda mahali yaani mtu anakuja, hongera, yaani umeliamsha kanisa. Muangalie mara mbili mara tatu. Mmoja alitupongeza mahali, alafu mtumishi mwenzetu akaja akapewa mkono asubuhi akiwa zamu kuhudumu, kwani anaona hata Biblia, hata kinywa anaweza kufungua tena. Na yule yule mpongezaji, alafu ametulia tu anaangalia, ngoja nione leo atatokea wapi leo. Sasa mimi naangalia naona mbona huyu mtu pale mbele anahangaika. Anajaribu, anaenda hivi, anaenda hivi, anahangaika. Nikainuka. Nilipoinuka yeye ndo akaona nafuu yake, kumbe alikuwa anashindwa kusema kwamba sioni chochote. Kwa nikafika nikampokea maiki, nikaanza kuendelea, na baadaye ndo anasema. Sasa anatueleza tukio lilivyokuwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu shetani anajipenyeza kwenye mambo mengi, kwenye biashara. Tambua watu. Usiwe tu umekaa hivi hivi. Mwambie Mungu, nipe uwezo wa kutambua hawa ni nani, wanakuja kufanya nini. Partners wa biashara wengine unaingia nao ndio wanakukaanga, wanakuangamiza, wanakuumiza. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kesho tukija tutaangalia mfano wa Gehazi na sadaka aliyoenda kuipokea na namna Elisha alivyoweza kutambua matendo aliyoyatenda Gehazi. Simama kwa miguu yako. Mwambie Mungu, nisaidie kila unaposema nami nisikie. Ukiwa na mzigo rohoni niweze kutafsiri. Shuhudia pamoja na roho yangu. Nipe uhakika wa mambo ya maisha yangu ili neema ya Mungu ipate kudhihirika kwako.